Mwaka wa fedha uliopita wa 2017/18 tumekusanya shilingi trilioni 15.5. Kwa tathmini yangu binafsi, ongezeko hili limetokana na mambo makubwa mawili. Kwanza, hatua zilizochukuliwa na serikali katika kuziba mianya ya ukwepaji kodi. Pili, ninafikiri wananchi wengi wamehamasika kulipa kodi na hasa baada ya kuona kodi zao zinatumika vizuri. Hivyo basi, napenda kutumia fursa hii kuipongeza Mamlaka ya Mapato TRA kwa kuimarisha ukusanyaji wa mapato ya kodi. Waswahili husema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Licha ya changamoto ambazo bado zipo, lakini wamejitahidi. Hongereni sana TRA.
Hujambo mtazamaji, karibu katika kipindi cha Kodi kwa Maendeleo kinachoandaliwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Lengo la kipindi hiki ni kuelimisha umma masuala ya kodi. Katika kipindi cha leo tupo mkoani Songwe ambapo linafanyika zoezi la usajili wa walipa kodi wapya na kuwapatia namba ya utambulisho wa mlipa kodi, yaani TIN, pamoja na kutoa elimu ya mambo mbalimbali yanayohusu kulipa kodi.
754 40 40 86 86.
Huyu hapa ni meneja wa TRA mkoa wa Songwe, anaeleza umuhimu wa kila mfanyabiashara kupata namba ya utambulisho ya mlipa kodi.
Mkoa wa Songwe tuna furaha sana kwa ujio wa wenzetu kutoka idara na huduma kwa mlipa kodi kutoka kule TRA makao makuu. Wako hapa mkoa wa Songwe kwa ajili ya kuendesha zoezi zima la kutoa elimu ya mlipa kodi pamoja na kuendesha zoezi la usajili wa walipa kodi katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Songwe. Tumeanza na eneo la Mlowo, tumeona watu wengi sana wamejitokeza kwa ajili ya usajili na kupata tini, ambao wengi wao inawezekana walikuwa hawajawahi kulipa kodi, ambao ni sehemu ambao labda tulikuwa hatujawafikia, lakini tumeona uwepo wao katika kujitokeza na tutakuwa tunaendelea na maeneo mbalimbali. Tulikuwa eneo la Tunduma, tumeona watu wengi wamejitokeza kwa ajili ya usajili wa kupata tini, na wengi wao waliokuja pale ni wale ambao walikuwa wanafanya biashara ndogo ndogo ambao tulikuwa hatujawafikia. Na Wanasongwe kama tunavyojua tokea awali kwamba tumeona ushirikiano wao mkubwa tokea tulivyopewa huu mkoa, wamekuwa wakilipa kodi bila kushurutishwa. Na tumeona hata zile kesi za malalamiko ndani ya mkoa wa Songwe zilikuwepo, lakini sasa hivi zimepungua kwa kiasi kikubwa. Ushirikiano huu tunaomba kwamba uendelee, sababu tunaona kwamba kuna manufaa makubwa katika zoezi hili la uandikishaji wa tini, ambao tunategemea kwamba tutawatambua wale wote wafanyabiashara ambao wanastahili kuwa na tini. Utakapopata tini itakuwa tutakurahisishia wewe mfanyabiashara kulipa kodi yako vizuri, na tini pia inatumika katika maeneo mbalimbali, kwa wenzetu wa benki, kwa wenzetu wa taasisi mbalimbali. Sasa hivi ukitaka kufanya kazi yoyote na taasisi, nakwambia cha kwanza kabisa uwe na tini. Kwa kuwa na tini tunategemea kwamba tuongeza mapato ya taifa yetu kwa ajili ya maendeleo makubwa, ambao hata sasa hivi tunaweza kuwa na evidence kubwa ambayo tunaona kwamba watu wanalipa kodi kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu.
Wananchi wa mkoa wa Songwe wamelipokeaje zoezi hili?
Baada ya kusikia tangazo, gari la matangazo la TRA linapita barabarani kuhusu TIN namba, siku sijasita na mimi nimeshuka kwenda kuchukua TIN namba, na ndo hii hapa niliochukua. Nimefika pale, huduma yao ni nzuri kwa kweli, wamenipa maelekezo vizuri, nashukuru nimeshachukua TIN namba.
Naitwa Maria Alois Lupia, ni mkazi wa Tunduma. Nimekuja hapa kupata huduma ya TIN namba. Nimeshukuru nimepata huduma bure, wamenihamasisha vizuri. Nilikuwa sijui nini maana ya TIN namba, nini maana kufanya biashara kushirikiana na serikali, lakini nimekuja hapa nimejifunza mambo mengi, nimependa huduma zao. Mkiwa wananchi wa Tunduma, wakazi wa Tunduma, ninawaomba mje msikilize huduma zao, mpate huduma bure, ni bure, serikali iko pamoja na sisi.
Kiukweli katika pitapita zangu nikasikia gari la matangazo natangaza.
Nikavutiwa na huo ujumbe, nikasogea katika haya mabanda ya TRA, ndio nimepata TIN namba bure kabisa. Na nashukuru hatujatozwa chochote kile, ila nahamasisha vijana wenzangu na wafanyabiashara wadogo wadogo muwe mnamiliki TIN namba. TIN namba inasaidia hata ni kitambulisho kama wewe unafanya biashara, kama ukitokea na matatizo unajulikana katika serikali, kuliko hivi vikufanya biashara kinyemela, kiukweli sio vizuri.
Kwa majina naitwa Glory George, ni manager TTCL Tunduma. Tupo na wenzetu wa TRA wamekuja kutoa elimu ya lipa kodi kwa wananchi wa Tunduma. Tumepata nafasi pia ya kuuza bidhaa zetu kwa wananchi wa Tunduma na wana TRA kwa ujumla. Tunawahamasisha tu wananchi wa Tunduma pamoja na wananchi wengine waweze kuitikia wito wa ili zoezi wanalofanya wenzetu wa TRA na kuja kuchukua TIN namba, na TIN namba zinatolewa bure katika vituo vyote vya huduma kwa wateja TRA.
Namshukuru Mungu nimepata TIN namba, na ninahamasisha watu wengine kwamba nao wajitahidi kupata TIN namba, maana biashara bila TIN namba inaonekana huwezi ukafanya mambo vizuri, mafanikio mazuri, na vile vile katika hali ya kupata ufanisi katika biashara. Lakini mtu unapofai kuwa na TIN namba unakuwa na uhuru hata katika hali ya kufanya biashara, na vile vile tunachangia mapato ya serikali yetu ya Tanzania.
Watanzania wenzangu, endeleeni kulipa kodi ili kuiwezesha serikali kutekeleza shughuli za maendeleo.
Kwa jina mimi naitwa Stella Diayoga, ni mtoa huduma katika shirika la mawasiliano Tunduma. Niko hapa kwenye mkusanyiko wa TRA, wamekuja kwa ajili ya huduma ya TIN namba vile vile na kutoa elimu juu ya kutoa kodi au kulipa kodi. Katika huduma hii namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kupata TIN namba na vile vile nimeweza kuitangaza kampuni yangu ya TTCL. Na washauri wananchi wa Tunduma, TIN namba ni bure, haitolewi pesa yoyote. Karibuni sana wananchi wa Tunduma.
Kwa majina naitwa Goodluck Afilile Marambugi, ni mkazi wa mji mdogo wa Mlowo. Nimefika hapa TRA kupata semina. Kwanza nimefurahi kwamba nimepata mchanganuo wa biashara au shughuli mbalimbali ninavyoweza kuziendesha kadiri ambavyo naweza kulipa kodi yangu. Kwa maana hiyo, inabidi ninapoanzisha shughuli ya biashara au kilimo, natakiwa na kuwa na mchanganuo wa shughuli zangu, na kwa mfano manunuzi na mauzo na uianisha, kisha ninapopeleka kwenda kulipa kodi na kuwa na uwezo wa kutengenezewa kwamba unatakiwa ulipe kodi kwa kiwango gani. Hapo nimenufaika kwamba mwananchi yote yule si kwamba analazimishwa kulipa kodi kwa kukadiriwa. Mwananchi analipa kodi kwa fursa yake mwenyewe, kwa kadri anavyozalisha yeye mwenyewe. Pia nimenufaika na swala kuhusu malipo ya pango za nyumba. Mathalan kwenye mji wetu wa Mlowo hapa hatujapata hiyo elimu kwamba nyumba inatakiwa ya makazi ilipwe kwa shilingi 10,000. Elimu hiyo ni kwa sina, na sasa nitawapelekea wenzangu. Pia fursa nyingine ambayo nimeipata ni kwamba TIN namba, kuwa na TIN namba nikiwa na biashara zaidi ya moja. Mimi naambia wenzangu kwamba wanapopata matangazo au wanapopata shughuli, fursa ya kufanya biashara, afike TRA apate kupata elimu jinsi ya kulipa kodi. Tulipe kodi kwa manufaa ya taifa letu, kwa sababu kodi ni moyo wa taifa ambao taifa lolote au dunia nzima wanaendesha kupitia kodi.
Nitumie fursa hii pia kuwapongeza Watanzania wote kwa kuhamasika kulipa kodi.
Endeleeni na moyo huo huo. Kodi zenu ndizo zinazoiwezesha serikali kutekeleza miradi ya miundombinu, ujenzi wa reli, barabara, bandari, viwanja vya ndege, utekelezaji wa miradi ya umeme na kadhalika.
Kwa majina naitwa Honorata, ni mkazi wa Mlowo. Nimekuja hapa kwa lengo la kufuatilia swala la tini kwa ajili ya biashara. Hivyo nikuja kupata ushauri ili tufahamu ni manufaa gani naweza nikapata kutokana na swala zima la upataji wa leseni ya biashara. Kwa kweli huduma ni nzuri kwa sababu wametuelekeza vitu mbalimbali kwa jinsi gani ambavyo kulipa kodi na kuwa na hizo leseni za biashara, kwa jinsi gani tunaweza kuingizia nchi yetu mapato. Mimi napenda kuambia kwamba kodi ni swala la muhimu kwa kila mwananchi. Hivyo kila mwananchi anapaswa kulipa kodi kulingana na biashara anayoifanya au kulingana na kipato chake alichonacho. Kwa hiyo ni lazima kwamba kila mwananchi alipe kodi.
Kwa majina naitwa Michael Nobert Mshingo, ni mkazi wa mkoa wa Songwe, wilaya ya Mbozi, sehemu moja inaitwa Mlowo, mtaa wa Forest. Nimefika maeneo haya kuweza kushiriki semina ambayo imetolewa na TRA. Kiukweli nimeweza kujifunza mengi ambayo nilikuwa siyafahamu, hasa hasa kwenye swala la TIN namba, lakini pia na namna ya kujua haki zangu za msingi kama mfanyabiashara. Lakini pia nimeweza kufahamu ni taratibu gani niweze kuzifata, lakini pia nimeweza kujifunza vitu vingine mbadala ikiwemo kujua haki ya biashara na ni mazingira gani niweze kuyatumia hasa katika kutumia mashine ya EFD. Ningependa kuwahusia wale wote ambao wanakuwa wanasikia matangazo haya na huduma hizi zinazotolewa na TRA. Kiukweli ni huduma nzuri kwa mfanyabiashara mpya, kwa mfanyabiashara asiyejua haki zake za msingi. Ningependa kutoa wito wangu kwa wafanyabiashara wote pale wanaposikia matangazo ya TRA yanayotolewa na watu wa TRA waweze kufika ili kupata huduma mbalimbali, ili waweze kujua haki zao na biashara na namna ya kuweza kufanya shughuli zao katika ubora zaidi.
Nao maofisa wa TRA wanaotoa huduma wanalizungumziaje zoezi hili?
Zoezi hili ni zoezi zuri sana. Wastani wa kuandikisha wafanyabiashara kwa siku ni karibia kati ya 6, 7 mpaka 8 kwa siku. Zoezi hili ni zuri na ningependa liwepo zaidi ya wiki moja, na uitikio wa watu unakuwa mkubwa kama vile unavyoona hapo. Wafanyabiashara ni wakati wao sasa wajitokeze kama hivyo nilivyosema mwanzo, kwa sababu wafanyabiashara wengi sasa hivi wana cooperate sana na TRA na wanataka sana kulipa kodi. Tumeshazungumza na uongozi wa mkoa ili tuweze kupata mobile office ambayo itakuwa kudumu moja kwa moja katika wilaya hii ya Momba.
Mimi naitwa Rose Maendeka, ni mkuu wa msafara wa kikundi hiki kilichotoka Dar es Salaam makao makuu, idara ya huduma na elimu kwa mlipa kodi. Tumekuja hapa mkoa wa Songwe kwa ajili ya kuelimisha na kuwasajili wafanyabiashara ili waweze kupata namba ya utambulisho wa mlipa kodi. Tulianzia Vwawa, tukaenda senta ya Mlowo, huko mwitikio ulikuwa mzuri sana, tuweza kusajili watu wengi. Zoezi hili tutalifanya hapa mkoa wa Songwe kwa muda wa siku 6. Tutakuwepo hapa mpaka Jumamosi. Tunazidi kuambia wananchi wa mkoa wa Songwe kwamba tuko hapa kwa nia ya kuwaelimisha na kuwasajili kuwapa namba ya utambulisho wa mlipa kodi. Na mkumbuke kwamba namba ya utambulisho wa mlipa kodi inatolewa bure bila malipo yoyote.
Zoezi kwa kweli linaendelea vizuri, uitikio ni mkubwa. Wale wote ambao walikuwa bado hawajasajili biashara zao tunaona wamejitokeza kwa wingi, wanakuja kusajili biashara zao, na pia kwa kuwapa elimu wanapata ufafanuzi wa mambo mbalimbali ya masuala ya kodi ambao walikuwa bado hawako nayo sawa. Changamoto kubwa hapa tunayokutana nayo ni katika uitikio. Mwanzo wengi wanakuwa hawana uhiari wa kuja mara moja, ila tukishawahudumia wachache wanapoenda kuwapa taarifa tunaona wanaitikia kwa wingi. Kwa hiyo hatuna changamoto kubwa tunayokutana nayo zaidi ya hiyo.
Kwa jina naitwa Chama Siriwa, natokea idara ya huduma na elimu kwa mlipa kodi makao makuu. Tupo katika zoezi la kusajili walipa kodi hapa Ileje. Zoezi hili linahusisha wale wote ambao wanahitaji tini kwa ajili ya biashara na zile tini ambazo si za biashara. Changamoto ambayo tumeweza kuiona hapa ni kwamba wafanyabiashara bado wana ule woga wa kufikiria kwamba kodi inatozwa kwenye mtaji. Lakini sambamba na hilo, tupo pia katika kuwaelimisha kwamba Kodi haitozwi katika mtaji, kodi inatozwa katika mzunguko ambao wanaupata kwa mwaka. Pamoja na hayo, tumekuwa pia na zoezi la kuwatembelea katika maduka yao na kuwapa elimu na kuangalia hizi changamoto, pamoja na kuwaelewesha kwamba wanapopata tini hizi wanatakiwa waziweke katika maduka yao ziweze kuonekana. Sambamba na hiyo, vile vile kuwaelewesha kwamba tini hiyo wasiichanganye na kitu chochote. Kama kutakuwa na leseni ya biashara iwe imewekwa tofauti na tini hii, ili maofisa wa mamlaka wanapopita waweze kuona kwamba mfanyabiashara huyu amesajiliwa na tini yake inaonekana kwa uwazi. Kama kutakuwa na changamoto baada ya kuwa zoezi hili limeisha, wasisite kutupigia kwa namba zetu za kituo cha huduma ambazo tulishawapa hapo awali, ambazo ni 0800 78 00 78 na nyingine ni 0800 75 00 75. Kwa masuala yote yanayohusiana na kodi, changamoto ambazo wanazipata mamlaka au wana maswali na maoni, basi tumewashauri wapige kwa namba hizo.
Mwamko wa walipa kodi ni mkubwa, wamefika kwa wingi. Tupo hapa tunawasajili na kuwaelimisha baadhi ya mambo mbalimbali ambayo walikuwa hawayafahamu. Wito wangu kwa wananchi kwa ujumla ni kwamba wawe wanaitikia wito, kwa maana fursa kama hizi zinajitokeza sio mara kwa mara. Kwa hiyo tunashauri wanaposikia fursa kama hii wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya usajili wa kupata tini, kuwatatulia matatizo yao, changamoto zao kuhusiana na maswali mbalimbali ya kodi.
Katika kuhamasisha ili usajili wa walipa kodi uweze kufanyika katika mkoa wa kodi wa Songwe ambaye ni mkoa mpya. Tumefanya outreach katika kituo cha Mlowo na katika kituo cha Saza. Outreach tumetusaidia kuhamasisha utoaji wa elimu ili walipa kodi waweze kuelewa taratibu na sheria mbalimbali ambazo wanapaswa kuzifuata wanapofanya shughuli zao za kiuchumi, ili wafanye shughuli zao kwa kufuata taratibu za nchi.
Kifupi ni kwamba TIN namba kwa ajili ya biashara ni TIN namba ambayo unaweza kutumia kwenye matumizi yote, lakini TIN namba ambayo umeipata isiyo ya biashara hauwezi kuitumia kwenye shughuli za biashara. Asante sana. Kuna swali lingine? Karibu.
Sasa nimepata hiyo TIN number, inalipiwa, maanake tunachukua bure, lakini je, kuna malipo yote ambayo yanafanyika mara napoendelea kuitumia ama inakuwa ni moja kwa moja bure kabisa?
Kauliza swali zuri sana, kauliza swali zuri sana. Je, tunapopatiwa TIN namba kuna malipo yoyote? Kwenye kupatiwa TIN namba hakuna malipo yoyote. Namba utambulisho wa mlipa kodi ni bure. Nayo unapokadiriwa kodi utapewa miezi 3 kwa ajili ya kujitazamia, na ndipo utalipa kodi uliokadiriwa katika awamu ambazo utakuwa umeambiwa. Sana.
Naitwa Lameki Daniel Ndinda, ni afisa wa elimu na huduma kwa mlipa kodi toka makao makuu, kwa maana Mamlaka ya Mapato Tanzania. Tumekuja kwenye mkoa huu wa Songwe, tulikuwa na kampeni kwa ajili ya usajili wa walipa kodi. Kuna wafanyabiashara wengine ambao walikuwa wanafanya biashara hawana namba za utambulisho wa mlipa kodi, lakini kuna wengine ambao walikuwa wanaanza biashara. Zoezi hili limekuwa na manufaa makubwa sana kwao, kwa maana kwamba wamejikuta wameandikishwa na wameingia katika wigo wa kodi. Lakini pia wamelifurahia zoezi hili walio wengi, maana zoezi la outreach limeendana na burudani. Kwa hiyo wengi wameburudika, lakini pamoja na kuburudika wamepata elimu, lakini pia tumefanya usajili wa walipa kodi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa zoezi hili. Tunashauri zoezi hili liendelee mikoa kwa mikoa ili kuleta hamasa kwa walipa kodi wetu.
Mtazamaji, nikukumbushe kuwa huduma ya usajili wa walipa kodi wapya na kupatiwa namba ya utambulisho wa mlipa kodi ni endelevu na linafanyika katika ofisi zote za TRA nchi nzima.
Zoezi hili pia tunatoa elimu ya kodi mbalimbali, lakini zaidi sana ni elimu ya matumizi ya mashine za kielektroniki, yaani EFD, katika mauzo yote ambayo mfanyabiashara anafanya. Shime kwa wewe mfanyabiashara mdogo, kwa wewe mfanyabiashara ambao wakati ambao unapoenda kufanya manunuzi yako, hata wewe mwananchi wa Songwe, raia wa Songwe, mfanyabiashara yote, unapoenda kununua kitu dukani, popote pale unapopata huduma, dai risiti. Na risiti tunayomaanisha hapa ni risiti ya kielektroniki, yani EFD. Tukihimiza matumizi haya ya EFD kwa mwananchi mmoja mmoja, kwa mfanyabiashara mmoja mmoja, pato la taifa litaenda kuongezeka, kodi sahihi itaenda kuongezeka, na hata malalamiko ya kusema kwamba umekadiriwa kodi kubwa kulingana na biashara yako hayatakuwepo, sababu mauzo yataenda kurekodiwa sawa sawa na ukubwa wa biashara yako. Kwa hiyo tunawahimiza Wanasongwe tudai risiti pale tunapofanya manunuzi, na wewe mfanyabiashara unapouza toa risiti kulingana na thamani ya kile kitu ambacho mtu ameenda kukinunua pale.
Jambo nyingine ni kuhusu kampeni ambayo inaendeshwa ambayo ni ya muda mfupi ya tax amnesty, msamaha wa riba na adhabu kwa kodi mbalimbali ambazo zimeshatolewa miaka ya nyuma. Tunawahimiza Wanasongwe, wafanyabiashara wote ambao ukaguzi wa biashara yao ikaonekana kuna kodi ya ongezeko ambayo imeenda kuongezeka juu ya ile kodi ambayo ya mwanzoni ambayo ina riba na adhabu, jitokezeni kwa ajili ya kuja kuomba huu msamaha. Na msamaha huu ni kiongozi mkuu ambaye anatuongoza ni rais wa nchi yetu ambaye ndo alichagiza vyote hivi. Na ule msamaha ukishapewa, tunaamini kwamba ile fedha ambayo utakuwa umeisave pale itatumika, itaongeza katika mzunguko wa biashara yako, na hatimaye biashara itakuwa kubwa na utaendelea kuchangia pato la taifa letu kwa kulipa kodi yako sahihi. Kwa wewe ambao unajua kama una malimbikizo ya kodi, una kodi zile ambazo zinajumuisha adhabu na riba ambayo ndani ya ile kodi, unakumbushwa kwamba mwisho ni tarehe 30 mwezi Novemba mwaka huu 2018, mwisho wa kupokea maombi hayo. Wahi nafasi hiyo, tunaamini kwamba chance ambayo tumepewa hii ukiitumia vizuri utaenda kusevu ile riba na adhabu ambayo iko ndani ya kodi ambayo umetolewa.
Napenda niwapongeze pia kwa hatua zenu za hivi karibuni za kuanza kuwarasimisha watu kutoka sekta isiyo rasmi, yani machinga na mamalishe na kadhalika, pamoja na kutoa misamaha ya riba na faini kwa wafanyabiashara waliokuwa wakiwadaiwa. Hizi ni hatua nzuri ambazo ninaamini zitapanua wigo wa walipa kodi na kuongeza mapato kwa serikali. Hata hivyo, hampaswi kubweteka. Ni lazima muendelee kuboresha mifumo yenu ya ukusanyaji kodi, kutoa elimu kwa wananchi, hususan umuhimu wa kulipa kodi, na pia kuhakikisha viwango vya kodi mnavyoweka vinalipika.
Tunataka Watanzania hawa wazalendo, wananchi maskini wafanikiwe katika maisha yao, watajirike. Ndiyo jukumu la serikali yangu ninayoiongoza, kuwasaidia wananchi maskini waondokane na umaskini. Kazi hii ya urais ni ngumu, lakini tunajitoa kwa ajili ya kuleta maendeleo ya kweli kwa Watanzania walio maskini. Nchi hii tulijisahau kidogo, na ndiyo maana matajiri wa majizi wa serikalini walizoea kuwaibia wananchi wa maisha ya chini.
Wito wetu ni kwamba tunaomba watu wajitokeze, ni kama hawa walivyojitokeza. Tumefurahi sana kwa sababu tumeona sasa kuna uelewa wa kodi, na wote tumewaambia, wamesema wanafahamu kwamba tini ni bure na wameelewa, na wanasema kwamba wako tayari kulipa kodi, na wameshukuru. Wanasema kwanza wana mwamko kwa sababu wanajua sasa kodi zao zinafanya kazi, ndio maana wanakuja kwa sababu wanataka kuona maendeleo ya nchi yao.
Kwa leo kipindi cha Kodi kwa Maendeleo kimefikia tamati. Tukutane tena wiki ijayo, siku na wakati kama wa leo.
Kulipa kodi ni uzalendo, lipa kodi kwa hiari usishurutishwe. Kulipa kodi ni uzalendo, lipa kodi kwa hiari usilazimishwe. Kulipa kodi ni uzalendo, lipa kodi kwa hiari usishurutishwe. Wafanyabiashara tuungane, tulipe kodi tulijenge taifa letu.
Mamlaka ya Mapato Tanzania inasisitiza, ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti. Pamoja tunajenga taifa letu.
Watanzania tujifunze kulipa kodi. Ukienda hotelini omba risiti, ukienda dukani omba risiti, chochote utakachokwenda kununua omba risiti.
Dai risiti halali ya EFD machine yenye taarifa sahihi kulingana na bidhaa au huduma uliyopata. Na wewe mfanyabiashara, hakikisha unatoa risiti halali ya EFD machine yenye taarifa sahihi kulingana na bidhaa au huduma uliyouza. Kumbuka, kutotoa au kutodai risiti ni dhuluma kwa nchi yako. Ona aibu.